Surat Luqman imeteremka Makka. Imeanza sura hii tukufu kwa kueleza habari za hichi kitabu na uongofu na rehma ziliomo ndani yake. Na wamesifiwa watu wema kwa kuwa wana utiifu kwa Mwenyezi Mungu na wanaiamini akhera na watapata mafanikio. Na kinyume cha hayo yametajwa ya waliopotea wenye kiburi. Na wamebashiriwa waumini kuwa watapata malipo mazuri katika makazi ya peponi. Na macho yanatakiwa yaangalie ishara za ulimwengu zinazoonyesha uweza wa Mwenyezi Mungu mtukufu na upweke wake. Na sura hii inawakabili makafiri kwa kuwaambia kwamba kwa hakika Mwenyezi Mungu wanayemwekea washirika ameumba asichokiweza yeyote asiyekuwa yeye kukiumba. Tena sura ikaingia katika kutaja wasia wa Luqman kumuhusia mwanawe, mausio yaliyochanganyika na mausio ya mtu na wazazi wake. Na ikaeleza mambo aliyoyatiisha Mwenyezi Mungu kwa faida ya wanadamu na neema zinazoonekana na zisioonekana alizomjazia mwanadamu. Na ikaeleza habari za wanaojadili mambo yaliyomhusu Mwenyezi Mungu bila ya ujuzi na wanaotoa udhuru kwa upotovu wao kuwa wanaofuata waliokuwa wakiyafuata baba zao. Na sura ikamsifu anayeuelekeza uso wake kwa Mwenyezi Mungu, naye akawa ni mtenda mema, na ikamnasihi mtume asihuzunike kwa kukataa kwa mwenye kukufuru, kwani marejeo ya huyo ni kwa Mwenyezi Mungu. Na ikafafanua kwa wingi mambo yanayoonyesha uweza na utukufu na rehma. Na sura imeamrisha kumcha Mwenyezi Mungu na kuogopa hisabu na malipo, na imehadharisha ghururi, kudanganyika na kumtii shetani. Na ikahitimisha kwa kutaja kuwa Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mwenye ujuzi kamili wa kila kitu. Na muhimu ya iliyokusanya sura hii ni mambo matatu. Kwanza, kuwabashiria watu wema kuwa watapata neema na furaha na kuwaonya makafiri kuwa watapata adhabu. Pili, kueleza ishara za ulimwengu na mambo yaliyo wazi yenye kuonyesha uwezo wa Mwenyezi Mungu na upweke wake na upeo wa utukufu wake na rehema yake. Tatu, wasia mkuu uliokusudiwa usalama wa itikadi na kulinda utiifu na tabia njema.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
Alif Lam Mim.
Alif Lam Mim.
Tilka ayatul kitabil hakim.
Hizi ni aya za kitabu chenye hikma.
Hudan wa rahmatan lil muhsinin.
Kuwa ni uongofu na rehma kwa wafanya wema.
Alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun.
Wanaoshika sala na wanaotoa zaka nao wanayakini na akhira.
Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun.
Hao ndio walio na uongofu utokao kwa Mola wao mlezi, na hao ndio wenye kufanikiwa.
Wa minan nasi man yashtari lahwal hadithi liyudilla an sabilillahi bighayri ilmin wa yattakhidhaha huzwa ulaika lahum adhabun muhin.
Na miongoni mwa watu wapo wanaonunua maneno ya upuuzi ili wawapoteze watu na njia ya Mwenyezi Mungu pasipo kujua, na wanaichukulia ni maskhara. Hao watapata adhabu ya kuwafedhehesha.
Wa idha tutla alayhi ayatuna walla mustakbiran ka'an lam yasma'ha ka'anna fi udhunayhi waqara fabashshirhu bi'adhabin alim.
Na anaposomewa aya zetu huzipa mgongo kwa kujivuna kama kwamba hakuzisikia, kama kwamba masikioni mwake mna uziwi. Basi mbashirie kuwa atapata adhabu chungu.
Innal ladhina amanu wa 'amilus salihati lahum jannatun na'im.
Hakika walioamini na wakatenda mema watakuwa nazo bustani za neema.
خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم.
Watadumu humo, ni ahadi ya Mwenyezi Mungu ya kweli, na yeye ndiye mwenye nguvu, mwenye hikma.
خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم.
Ameziumba mbingu bila ya nguzo mnazoziona, na ameweka katika ardhi milima ili ardhi isikuyumbisheni. Na ametawanya humo kila namna ya wanyama, na tumeteremsha maji kutoka mbinguni, na tukaotesha katika ardhi mimea mizuri ya kila namna.
هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين.
Huu ni uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Basi nionyesheni wameumba nini hao wasiokuwa yeye. Lakini madhalim wamo katika upotovu ulio dhahir.
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد.
Na tulimpa Luqman hikma, tukamwambia, mshukuru Mwenyezi Mungu. Na mwenye kushukuru basi hakika anashukuru kwa manufaa ya nafsi yake, na aliyekufuru basi Mwenyezi Mungu ni mkwasi msifiwa.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Na Luqman alipomwambia mwanawe kwa kumpa mawaidha, ewe mwanangu, usimshirikishe Mwenyezi Mungu, kwani hakika ushirikina bila shaka ni dhulma iliyo kubwa.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين. حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Na tumemuhusia mtu kwa wazazi wake wawili. Mama yake ameichukua mimba yake kwa udhaifu juu ya udhaifu na kumwachisha ziwa baada ya miaka miwili. Nishukuru mimi na wazazi wako, ni kwangu mimi ndiyo marudio.
وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Na pindi wakikushikilia kunishirikisha na ambayo huna ilmu nayo basi usiwatii. Lakini kaa nao kwa wema duniani, nawe ishike njia ya anayeelekea kwangu. Kisha marejeo yenu ni kwangu mimi, na mimi nitakuambieni mliokuwa mkiyatenda.
يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير.
Ewe mwanangu, kikiwapo kitu cha uzito wa chembe ya khardali kikawa ndani ya jabali au ndani ya mbingu au ndani ya ardhi, basi Mwenyezi Mungu atakileta. Hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa yaliyofichika, mwenye habari za yote.
يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور.
Ewe mwanangu, shika sala na amrisha mema na kataza maovu na subiri kwa yanayokupata. Hayo ni katika mambo ya kuazimiwa.
ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور.
Wala usiwabeue watu, wala usitembee katika nchi kwa maringo. Hakika Mwenyezi Mungu hampendi kila anayejivuna na kujifakhirisha.
واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
Na ushike mwendo wa katikati na teremsha sauti yako. Hakika katika sauti mbaya zote bila shaka iliyozidi ni sauti ya punda.
ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
Kwani hamoni ya kwamba Mwenyezi Mungu amevifanya vikutumikieni viliomo mbinguni na kwenye ardhi, na akakujalizieni neema zake za dhahir na za siri? Na miongoni mwa watu wapo wanaobishana juu ya Mwenyezi Mungu pasipo elimu, wala uongofu, wala kitabu chenye nuru.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير.
Na wanapoambiwa fuateni aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu husema, bali tunafuata tuliowakuta nayo baba zetu. Je, ijapokuwa shetani anawaita kwenye adhabu ya moto wakao?
ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور.
Na mwenye kuelekeza uso wake kwa Mwenyezi Mungu naye akawa anafanya wema, basi huyo hakika amekwisha kamata fundo lililo madhubuti. Na mwisho wa mambo yote ni kwa Mwenyezi Mungu.
ومن كفر فلا يحزنك كفره إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا إن الله عليم بذات الصدور.
Na anayekufuru isikuhuzunishe kufuru yake. Kwetu ndiyo marudio yao, na hapo tutawaambia walioyatenda. Hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa yaliyomo vifuani.
نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ.
Tunawastarehesha kwa uchache, kisha tutawasukuma kwenye adhabu ngumu.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
Na ukiwauliza, nani aliyeziumba mbingu na ardhi, bila shaka watasema Mwenyezi Mungu. Wewe sema, alhamdulillah. Sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu.
Lakini wengi wao hawajui.
لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد.
Ni vya Mwenyezi Mungu vyote viliomo mbinguni na katika ardhi. Hakika Mwenyezi Mungu ndiye mkwasi, mwenye kusifiwa.
ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده 7 أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم.
Na lau kuwa miti yote iliyomo duniani ikawa ni kalamu, na bahari na ikaongezewa juu yake bahari nyingine saba, maneno ya Mwenyezi Mungu yasingelikwisha. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu, mwenye hikma.
ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة إن الله سميع بصير.
Hakukuwa kuumbwa kwenu wala kufufuliwa kwenu ila ni kama nafsi moja tu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia, mwenye kuona.
ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير.
Kwani huoni kwamba Mwenyezi Mungu huuingiza usiku katika mchana na huuingiza mchana katika usiku, na amedhalilisha jua na mwezi? Vyote hivyo vinakwenda mpaka wakati uliowekwa. Na Mwenyezi Mungu anazo habari za mnayoyatenda.
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Hivi ni kwa sababu hakika Mwenyezi Mungu ndiye wa kweli na hakika wanachokiomba ni cha uongo. Na kwamba hakika Mwenyezi Mungu ndiye mtukufu na ndiye mkubwa.
ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Kwani huoni kwamba merikebu hupita baharini zikichukua neema za Mwenyezi Mungu ili kukuonyesheni baadhi ya ishara zake? Hakika katika haya zipo ishara kwa kila mwenye kusubiri, mwenye kushukuru.
وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور.
Na wimbi linapowafunika kama wingu, wao humwomba Mwenyezi Mungu kwa kumsafia dini. Lakini anapowaokoa wakafika nchi kavu, wapo baadhi yao huenda mwendo wa sawa. Wala hazikanushi ishara zetu ila aliyekhaini kafiri mkubwa.
يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Enyi watu, mcheni Mola wenu mlezi, na iogopeni siku ambayo mzazi hatamfaa mwana, wala mwana hatamfaa mzazi kwa lolote. Hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli, basi asikudanganyeni maisha ya dunia, Wala asikudanganyeni na Mwenyezi Mungu mdanganyifu.
Inna Allaha 'indahu 'ilmu as-sa'ati wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Inna Allaha 'alimun khabir.
Hakika kuijua saa huko kwa Mwenyezi Mungu, na yeye ndiye anaiteremsha mvua na anavijua vilivyo ndani ya matumbo ya uzazi. Na haijui nafsi yoyote itachuma nini kesho, wala nafsi yoyote haijui itafia nchi gani. Hakika Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua, mwenye habari.